Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini anajua nguvu zake zipo katika spidi. Sema spidi. Swala akiona hatari hapigi pembe, anachokifanya ni kuruka na kukimbia. Anajua nguvu zake zipo katika kukimbia. Mamba anajua nguvu zake zipo katika maji. Kila mnyama duniani anajua mahali palipo nguvu zake. Sema nguvu zake. Hawezi kufanya kitu tofauti hata siku moja, hawezi kukosea. Na kila anapoona hatari anakimbilia kila, anatumia kile ambacho Mungu alichompa. Kobe ni mnyama mdogo sana, akiona hatari anajifunika kwenye jumba lake. Mtu wa Mungu, unapopitia shida unakimbilia wapi? Nguvu zako ziko wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Na kama mtumishi wa Mungu unatambua ya kwamba nguvu zako ziko madhabahuni, inabidi ujitoe madhabahuni, inabidi ujisacrifice madhabahuni. Na hakuna mtu aliyejisacrifice madhabahuni akabaki kama jinsi alivyo. Nimeona watu maisha yao yamebadilika kwa sababu ya kujitoa madhabahuni. Hapa ndipo palipo nguvu zako. Ukiwa hapa mchawi hawezi kukukamata. Ukiwa hapa hawezi kurogwa. Ukiwa hapa hawezi kupelekwa msukuleni, kwa sababu uwepo wa Mungu huko mahali hapa, ulinzi wa Mungu huko mahali hapa. Haleluya! Mpendwa, kimbilia madhabahuni, tumikia madhabahuni, huwa mtumishi wa madhabahuni, maisha yako itabadilika siku hadi siku. Mtu asikudanganye, usidanganywe kama jinsi Eva alivyodanganywa. Bwana Yesu asifiwe sana. Usidanganywe. Kama unaona watu leo hawaji, wamedanganywa, wameingizwa mjini. Tunaelewana? Ukiona watu leo hawaji, jua ya kwamba wameingizwa mjini. Maana Biblia inasema hivi, shetani ni baba wa uongo. Sema uongo. Shetani hajawahi kuwa mkweli hata siku hii, hata siku moja. Anakuambia ukija kanisani leo, biashara utaachia nani? Utaachia nani biashara? Sababu kibao. Bwana Yesu asifiwe sana. Sababu kibao. Haleluya. Leo nataka nikufungukie. Leo nataka nifanyeje? Nikufungukie. Unahitaji baraka kuliko kutumia nguvu. Madhabahuni tunapata baraka. Kazi unazozifanya zisipokuwa na baraka utajichosha bure. Tunaelewana? Hebu kumbukeni hata Petro. Biblia inasema kwamba alifanya kazi ya kuchosha. Sema kazi ya kuchosha.
Kazi ya kuchosha.
Alifanya kazi ya kuchosha, hakupata chochote. Biblia inasema kwamba hata dagaa mchele hakupata siku hiyo. Tunaelewana mpendwa? Ndio ndivyo watu wanavyofanya kazi ya kuchosha. Kuanzia asubuhi upo kwenye genge lako umekaa mpaka jioni hauna kitu, na ni siku ya ibada. Haleluya. Ni siku ya ibada, upo kwenye genge lako, upo kwenye shughuli zako, unakaa tu unang'ang'ania tu maandazi yako, unang'ang'ania tu mkaa wako. Kuliko utafute nguvu madhabahuni ya kuja kuuza nazo mkaa, utafute nguvu madhabahuni ya kuja kufanya nazo biashara, wewe unakimbilia biashara. Haleluya. Petro, Yesu alipomhurumia akaona kwamba huyu jamaa amechoka. Akamwambia, sikia nikwambie, nenda kashushe nyavu. Haleluya. Akasema, Bwana mkuu, nimefanya kazi ya kufanyaje? Ya kuchosha, hata usiku kucha sikupata chochote, lakini sio mimi, kwa neno lako, sio kwa mimi siwezi, lakini kwa sababu wewe umesema nitafanya. Haleluya. Ametii maagizo ya Yesu. Haijalishi ameshafanya kazi amechoka, lakini akatii neno la Yesu, akaenda kushusha nyavu. Alipata hakupata? Alipata hakupata? Bwana Yesu asifiwe sana. Sikia nikwambie, unahitaji baraka na sio kutumia nguvu. Mtu mwenye baraka huwa hatumii nguvu, huwa hasukumi sukumi vitu. Haleluya. Na hizo baraka unazipata wapi? Unazipata hapa madhabahuni.